Kuna dada mmoja naona pia amevaa gauni rangi nyeusi alafu lina rangi kama njano hivi, njano njano kwa mbali hivi, amesuka nywele, ni mweupe. Huyu dada ana mapacha,
Yupo.
yuko hapo.
Yupo hapa, ameshafika madhabahuni.
Huyu dada naomba akueleze ukweli kwa sababu naona anatakiwa kutoa kafara kati ya watoto wake hao.
Yes.
Kama anakubali kusaidiwa, basi uweze kumsaidia moja kwa moja.
Amen. Ameshafika hapa mbele. Unamsikia kwa anachokisema? Amesema anakusikia.
Anakubali kutoka kwenye hicho chama cha uchawi.
Anakubali. Weka maiki.
Amekuwa anatoa watu kafara, sasa watoto wake wanawahitaji kwenye kafara.
Ujibu kwa sauti.
Ndiyo.
Uko tayari kutoka kwenye hicho chama?
Ndiyo, nipo tayari.
Uliingizwa toka lini?
Eh?
Uliingizwa toka lini?
Hicho chama toka lini?
Sijui, maana imeanza muda kupata mateso.
Na kuuliza, nataka ufunguke na useme ukweli. Ulilazimishwa kuingia au uliingia mwenyewe?
Nililazimishwa.
Ulilazimishwa ukiwa na umri gani?
Sijajua, lakini shida nilianza kuziona tangia na miaka kama 7 sijui.
Miaka kama 7. Na wewe ni malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Ndiyo. Wa kimataifa.
Umekuwa unafanya kazi gani? Mbona naona umepewa jukumu la kutoa watoto wako kafara?
Eh?
Umekuwa unafanya kazi gani kwenye chama cha kichawi?
Sijui, maki mimi naonaga tu ananielekeza mambo ya kuuaua, mimi sijui.
Sasa usianze kuyumbisha maneno kwa sababu unatakiwa usaidiwe. Wewe si umeambiwa utoe watoto kafara?
Ndiyo.
Ni nani umeambiwa kati ya Kuru au Doto?
Doto.
Sasa si masharti umekosea uliokuwa umepewa?
Eh.
Sasa kwa nini ulipewa masharti gani?
Nilipewa tu masharti nitoe Doto afu kisha nirudi mkoani nisiishi mjini.
Umeolewa?
Ah.
Baba wa watoto wako wapi?
Yupo nyumbani Mbagala.
Mnaishi naye?
Hamna.
Sasa uko tayari watoto umekuja nao?
Nao yeye tangia tuachane akaninyang'anya, maana mambo ya kwenye familia yetu alishajua.
Yes.
Yes.
Sema Yesu Meshua. Hey! Woo!